Rais William Ruto ametetea pendekezo lake la kutaka afisi ya kiongozi wa upinzani kuwekwa kwenye katiba na shughuli zake kugharamiwa na serikali. Rais amesema kuwa hatua hiyo itachangia pakubwa kuhakikisha serikali inayohudumu inatekeleza wajibu wake ipasavyo. Akizungumza katika ibada ya Jumapili katika kaunti ya Nyandarua, Rais Ruto amepuuzilia mbali dhana kuwa nia ya pendekezo lake ni kupunguza nguvu za upinzani. Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Siku mbili baada ya Rais William Ruto kuwasilisha waraka bungeni kutaka masuala kadhaa ya kikatiba kuangaziwa, ikiwemo pendekezo la kutambua afisi ya kiongozi wa upinzani kwenye sheria, na hii leo rais ametoa maelezo kuhusu sababu za kuwa na mawazo kama hayo.
I am a great believer in an accountable government, and that is why we want our oversight institutions, parliament, the opposition, to be empowered so that they can ensure that public resources are used properly, are used appropriately, so that we can run an accountable administration, because an accountable administration is the one that will bring transformation to the Republic of Kenya.
Rais Ruto aidha akionekana kukosoa upande wa upinzani kufuatia shinikizo la kufanya maandamano kulalamikia jinsi serikali yake inavyoendesha shughuli za kitaifa.
Wale wanatukosoa watukosoe kwa amani, hatuna shida. Sisi hatuogopi kukumbushwa, sisi hatuogopi kuambiwa ile imeenda kombo, ndio turekebishe kwa manufaa ya Wakenya wote.
Suala la kubuniwa kisheria kwa afisi ya upinzani limezua kauli mseto, wengi wakidai ilikuwa njama ya kutoa pumzi upinzani ili uache kukosoa serikali.
Let us not get confused like those who are getting confused that His Excellency has an olive branch, he has a sweet deal, he's probably thinking about a handshake. The position you are seeking parliament support for is not a position for an individual. It is not a sweet deal for anybody.
Katika waraka wake kwa mabunge yote mawili, rais alitaka wabunge kufanikisha kubuniwa kwa mswada utakaojadiliwa ili afisi hiyo itekeleze majukumu yake kwa mpangilio. Viongozi kutoka eneo hilo waliojumuika na rais wakimtaka kufanya kipaumbele suala la barabara mbovu katika kaunti hiyo ambayo imesababisha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa na wakulima wa vyakula mbalimbali kupoteza mazao yao.
Tunaomba rais wetu tushikane na huyu gavana atenge pesa kiwango fulani na serikali yako itenge pesa kiwango fulani. Tukimaliza kipindi chetu, hakuna tena chakula ya watu ya Nyandarua itaharibikia kwa shamba kwa sababu ya ukosefu wa barabara.
Vile Deputy President amesema, mambo ya barabara tutashughulikia so that chakula isikwame tena shambani na isiharibike na Wakenya wengine wanangojea. Sasa wewe pia si umesikia ile maneno nimesema kwa barabara? Eh? Si hiyo maneno sasa ikikwama nitachuna masikio yako.
Na huku akitaka wenyeji kuwajibika kulipa ushuru ili serikali iwe na fedha za ujenzi wa barabara walizotaja. Pia aliendeleza wito wake wa shukrani kwa Wakenya kwa kufanikisha uchaguzi wa amani uliozingatia sera wala si kabila. Chemutai.